Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kanisani hapa TBC1. Leo tunakualika kusali pamoja na wanaparokia ya Makuburi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, katika misa takatifu ya Dominika ya 5 ya Kwaresma mwaka C wa Kanisa. Misa inaongozwa na Padre Pasco Kamugisha. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mimi ni Leonia Odilo Bishoge. Karibu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Aliyeipenda dunia hata akajitoa uwawe. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana asema hivi: yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye magari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala, hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazingatie sifa zangu. Neno la Bwana.
Bwana alitutendea mambo makuu.
Chukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Neno la Bwana.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati ya Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu, naye wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kama tulivyosema kwenye utangulizi, leo tunaadhimisha Dominika ya 5 ya Kwaresma mwaka C. Na katika Dominika hii basi tuna tangazo la ukombozi wetu. Habari njema inaelekezwa kama iko karibu sana, hasa unaposoma masomo yetu ya leo. Somo la kwanza, Nabii Isaya akitoa ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwamba ukombozi uko karibu. Sema wale watu ambao walikuwa uhamishoni Babeli, msiogope, msisahauni mambo ya nyuma, sahauni mambo ya nyuma, nitatenda mambo mapya. Wote mtarejezwa, wote mtarejezwa kule Yerusalemu na maisha yataendelea. Kwa hiyo habari njema inatangazwa, itatoa maji katika jangwa na mito itaibuka na watu wangu mtaweza kunywa na kadhalika. Kwa hiyo habari njema inatangazwa katika somo la kwanza. Lakini habari njema inawekwa vizuri zaidi katika somo la Injili, ambapo tumemwona Yesu katika ile simulizi la huyu mwanamke ambaye alikamatwa katika ile dhambi ambayo ni maarufu sana katika jamii zetu. Kama kuna mtu ambaye haifahamu, hata mtoto mdogo wanaifahamu, dhambi ya uzinifu. Kwa hiyo Mafarisayo wamemkamata na waandishi wanamleta kwa Yesu, alafu wanamuuliza Yesu kama kumtega, wewe mwalimu unasemaje? Huyu mwanamke tumemkamata, sheria inatuambia wanawake wa namna hii wapigwe mawe mpaka kufa, wewe unatuambiaje? Kweli walikuwa na sheria ilikuwa inasema hivyo. Soma hasa Kumbukumbu la Torati sura ya 22 aya 13 hadi 24. Sheria ya Musa ilisema hivyo, wanawake wa namna hii kamatwa, basi sema sio waaminifu, kwa hiyo adhabu ni kuuawa. Nyie mnakumbuka katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya 18 hadi 25, Yusufu na Maria kabla hajakutana alionekana na Maria ni mjamzito. Na Yusufu akasema, nikiamua kumtangaza Maria kwa wazee, Maria atauawa sababu mimba hii sio yangu. Sema bora nimwache kwa siri. Kwa hiyo Maria angeuawa ingekuwa kama ingethibitika kwamba kweli ile mimba ni ya mtu amehusika, mwanaume fulani. Kwa hiyo Maria mimba ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo kwa kina mama, basi walikuwa wanaadhibiwa kweli kweli, sheria ya Wayahudi. Kwa Mafarisayo na waandishi walikuwa sahihi kabisa. Sasa Yesu, wewe tuambie unasemaje?
Kwa hiyo ilikuwa ni mtego. Yesu angesema mpigeni na mumuue, maana yake angekuwa na kinzana na mafundisho yake. Yeye alikuwa anajiita amekuja kutangaza habari njema kwa wadhambi na kuachia wale ambao wanateseka na kadhalika. Sasa wewe habari njema gani? Mbona umeturuhusu tuue? Kwa hiyo anataka jibu la namna hiyo. Akisema ndio, mpigeni, maana yake ile habari njema yote aliyoitangaza ni sifuri tu. Hakuna kitu. Lakini vile vile angekubali au wawe huyu mwanamke, maana yake angekuwa Yesu ameingia matata na serikali ya Kirumi, kwa sababu hao Wayahudi walikuwa bado chini ya utawala wa Rumi na walikuwa waruhusiwi kuua mtu, labda Warumi wenyewe. Kwa Yesu angekuwa ameingia matatani. Hiyo ni alternative ya kwanza, njia kama angekubali. Akikataa kwamba msimuue, angekuwa anapingana na sheria ya Musa. Sasa nabii gani ambaye anampinga Musa? Musa ambaye ametuletea Torati, maandiko ya Mwenyezi Mungu, alafu yeye anapingana naye. Kwa hiyo sio mtu wa kumwamini. Kwa hiyo kama tulivyosikia Yesu kwenye simulizi akaendelea kuandika chini ya ardhi, wakamsihi sana, basi akawapa hilo jibu na hatimaye wakatawanyika kuanzia yule mkubwa hadi wa mwisho. Kabaki Yesu na mwanamke. Sema vipi mama, wako wapi waliokushtaki? Sema wapo. Basi na mimi sikuhukumu, nenda zako wala usitende dhambi tena. Akaondoka. Somo hili lina maswali mengi na lina mafundisho mengi. Asipokuwa makini, somo kama hili, kama ile iliyopita la Dominika iliyopita, naweza ukahubiri kwa muda mrefu. Nitajitahidi ni hasa nionyeshe kilele, hata kama nitafanya kirefu, lakini hasa kilele ni kipi cha somo hili? Nataka hapo tuondoke na hicho kilele. Ile ambayo ni fundisho yani maarufu mno kwenye somo hili. Kila kipengele kina mafundisho, lakini hasa kile kilele cha story ni kipi hicho ambacho nataka muondoke nacho. Katika simu hizi unaweza ukajiuliza maswali yafuatayo. Kwanza, hawa Wayahudi, Mafarisayo na waandishi, sema wamemkamata huyu mwanamke ambaye hakutajwa jina. Si kwa nini hakutajwa jina? Hakutajwa. Bila shaka alikuwa na jina lake. Wameleta kwa Yesu. Kwanza dhambi yenyewe ya uzinzi, hebu tuzungumzie nyakati za leo. Hii dhambi ya uzinzi, nyewe ndugu waumini, mnadhani bado ina umaarufu kwamba ni dhambi ambayo inaogopesha au haiogopeshi? Dhambi ya zinaa ni jambo ambalo linaogopesha au haliogopeshi? Naomba majibu. Ndio au hapana? Inaogopesha? Sina hakika. Zinaa, kuzini. Asema kuzini. Sasa inaonekana huenda huyu mwanamke alikuwa ameolewa labda, kama tukifanya make zinaa, kuzini inawahusu watu wenye ndoa. Akitoka nje ya ndoa yake maana yake anafanya uzinzi. Alafu washerati kwa wale ambao hawajaolewa au hawajaoa, wakifanya tendo lile lile wanafanya uasherati, ingawa watu wanachanganya changanya. Mtu akija akisema padi nimezini, mara nyingi akatumia hata sio mwanandoa. Kwa hiyo wanandoa wanatumia kuzini na watu ambao wana ndoa wanatumia kuzini. Tusiingie huo mgogoro sana, labda hautakuwa na nani sana kwa mafundisho ya leo. Lakini nadhani si dhambi maarufu, ingawa hata kwenye mambo ya ndoa uzinzi ni kosa kubwa sana. Naweza kasababisha ndoa kuvunjwa kama mmoja anakuwa sio kwenye watu wa ndoa. Ikithibitika pasi shaka kwamba huyu bwana mwanandoa huyu si mwaminifu, naweza ikapelekea ndoa kuvunjwa, kutenguliwa. Kwa hiyo wanandoa mzingatie hilo. Wale ambao hawajafunga ndoa sio kwamba na nyewe muendelee kwa maana nini, lakini kwa wale ambao wenye ndoa maana ni kosa kubwa. Ni kosa kubwa, inaweza ikahatarisha. Kwanza Mungu hapendi. Mungu hapendi dhambi hiyo ifanyike. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 14, usizini. Kwa hiyo ni amri ya Mungu. Lakini zaidi kwamba ni amri ya Mungu, pia hata kijamii si heshima. Si heshima. Inaweza kusababisha magonjwa na watoto wasio na pengine wazazi wa uhakika na kadhalika na kadhalika. Inakosesha furaha, uchumi ukapotea kwa wale. Kwa hiyo unakuta hata shughuli za maendeleo zinashindwa kufanyika. Kwa hiyo ni dhambi ambayo ina matokeo mengi ambayo si mazuri. Kwa hiyo ni amri ya Mungu. Kwenye amri za Mungu ni amri ya 6, usizini. Narudia kusema si dhambi ambayo sasa hivi ni maarufu kidogo, kwa sababu utaona imezoeleka hivyo kiasi kwamba leo hata kwenye swala la zinaa watu wanaogopa matokeo zaidi kushinda dhambi yenyewe.
Father, nimekuja kuungama, mimi nimezaa nje ya ndoa. Kwa hiyo kwake kosa ni kuzaa, sio kitendo. Kwa namuuliza, hivi wewe kwa mfano katika mahusiano usingezaa ungeona kosa kuja kuungama? Sema sasa si, lakini sasa unaona hii imetokea. Kwa hiyo mtoto ndio matokeo mabaya. Lakini kile kitendo ambacho amefanya muda wote sio dhambi. Kwa hiyo tunaogopa matokeo. Tunaogopa kwenye swala la zinaa. Kwa hiyo ukitoka salama, wewe ni mjanja. Wewe ni mjanja. Kama mkeo si mumeo afahamu, wewe ni mjanja. Ila kama ukigundulika, ukikamatwa, basi unakuwa. Kwa hiyo tujitahidi ndugu waumini, tuache kuogopa matokeo. Tuache kuogopa matokeo. Tusihalalishe uovu, halalishi uovu. Uovu halalishi uovu. Hata kama umetoka salama kwenye mabano, hata kama umetoka salama, si sahihi. Basi, si sahihi. Kwa hiyo tuache. Ndio maana kuna ule msamiati maarufu siku hizi wanasema baada ya miaka 10 ameishi kwenye si uchumba sugu, inaitwa uchumba sugu. Baada ya miaka kadhaa, sema, kwanza mimi nitakuja kubariki ndoa. Nitakuja kubariki ndoa. Kwa nini? Kwani wewe ndoa unayo? Kwa hiyo ile zinaa yote kwake sio issue. Anakuja kubariki. Kwa hiyo anakuja kubariki ile dhambi. Watu ambao hawajafunga ndoa na wanaishi maisha ya ndoa hawana ndoa. Kwa hiyo mkija kanisani mnakuja kufunga ndoa, sio kubariki. Sio kubariki. Wanabariki watu ambao wana ndoa zao. Watu wana ndoa zao wanakuja kuomba baraka maalum ya padri miaka 5, miaka 10 na kadhalika. Hao wanabariki. Ila kama umeishi hata miaka 100 ukuwahi kupata sakramenti ya ndoa, wewe huna ndoa, sio mwana ndoa. Na ukija kanisani huji kubariki, unakuja kufunga. Naomba hiyo tuikumbuke na tuwasaidie watu. Msamiati wa kubariki huo kwa maarufu kweli, kwa maarufu. Kwa hiyo kosa la zinaa narudia kusema sio kama limezoeleka zoeleka. Sasa watu wanaogopa matokeo, tumezoea zoea. Hata wale wanaishi bila ndoa, wanaishi maisha ya ndoa bila ndoa. Na anamuita mwenzake, huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu. Wewe huyu ni mume wako, umefunga naye ndoa. Wewe muite mchumba. Muite mchumba hata kama miaka 20. Huyu ni mchumba wa kudumu, mchumba wa siku nyingi, mchumba wa siku nyingi, mchumba wa siku nyingi, mchumba ambaye tunatenda dhambi kila siku, mchumba. Sio mume wako. Tuite vitu kwa jina lake, maana yake tukianza kupaka paka mafuta wala tusaidiane. Kwa hiyo hii ndio dhambi yenyewe. Hii ndio dhambi yenyewe. Kakamatwa mama huyu amekamatwa. Unajiuliza maswali, hivi alikuwa peke yake? Alikuwa peke yake. Hawa Wayahudi wanaifanya sheria zao na mila zao. Sio kama alikuwa peke yake. Sasa hapo mna kwanza. Sasa mmoja aliulizwa swali, padri mmoja maarufu sana, mhubiri maarufu na mwalimu wa Biblia. Walimuuliza swali, wewe padri, tuambie, wewe umesoma maandiko kwa muda mrefu. Hivi kwa nini huyu mama alikamatwa peke yake? Kwa nini alikamatwa peke yake? Yule padri kwa sababu aliona wanataka kama kumtania, akamwambia sasa je, nashindwa kufikiria, kwani kwenye dhambi ya uzinzi watu wamefumaniwa, nani anakimbia haraka? Ikitokea nani itakuwa rahisi kukimbia? Wala kina mama hawawezi kukimbia, wanakuwa ni wahanga. Yeye wanaume faster faster, shapotea kabisa. Dhambi ya uzinzi, ubaguzi tu. Ubaguzi, kutaka kuonea jinsia moja kama vile alikuwa anahusika peke yake. Sheria za Kiyahudi. Yesu akuja kutegua, haiwezekani. Kamata wote wawili, kama unataka kutenda haki kamata wote wawili. Kamata mtu mmoja. Wamemleta kwa Yesu. Yesu wala kuwasikiliza, kaendelea kuandika. Kaendelea kuandika. Wanatoa sababu kama nne hivi, wataalamu wa maandiko. Sema huenda Yesu kuandika si kwamba alikuwa amewasikia. Yesu labda alikuwa anatafakari, naomba Mungu nisaidie, nitoe jibu gani? Sababu jibu swali gumu. Kwa hiyo jamani, mkipata kesi ngumu ngumu, msikurupuke kutoa majibu. Msikurupuke kutoa. Omba Mungu. Don't rush into answer. Majibu maswali mengine magumu. Unaweza ukasema naomba nipe muda kwanza. Naomba nipe muda. Kwa hiyo Yesu alikaa kimya kujiuliza na hasa kumwomba Mwenyezi Mungu nisaidie nitoe jibu gani. Wapo wanaosema kwamba Yesu ule ukimya wake kuendelea kuandika na kutoangalia, sema ilikuwa kama kuonyesha hivi hawa watu wanaweza kugundua kosa lao wakaondoka. Sasa umeuliza swali, mtu anakuangalia hivi, sema hapa nimekosea. Hapa nimekosea. Sema hapa labda niondoke. Lakini watu hawakuondoka. Na hawajagundua kosa lao hao waliomleta. Lakini sababu ya tatu, wapo wanaosema Yesu aliendelea kuandika kwa sababu kutoangalia, sababu huwezi kujua yule mama alivyoletwa pale, labda alikuwa hata hayuko vizuri sana. Sasa kumwangalia hivi ni kuchafua usafi wa moyo. Chafua usafi wa moyo. Hata sistahili kunyanyua uso wangu. Ingawa watu wengine maarufu kweli, wakiona mtu anapita wanapomwangalia kwa angalia kweli kweli, usinyanyue uso kama mtu amevaa vibaya wala upiti. Wengine wataalamu kweli kwenye kukodolea, kwa ameshatenda dhambi. Kwa Yesu alisema ni aibu, ni aibu, hata sistahili mimi kumwangalia. Lakini wapo wanaosema huenda Yesu alikuwa anaandika dhambi za kila mmoja, kila mmoja ambaye ameleta mashtaka. Wewe ukisema mimi sijatenda dhambi, akwambia jana ulifanya 1 2 3 4. Hayo ni masababu yanayotolewa na wataalamu. Alafu somo linaendelea baada ya kusema basi asiye na dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Wakajioji dhamiri zao, wakaanza kutawanyika tangu yule mzee mpaka yule wa mwisho, baba mdogo kiume. Wakaondoka, wakamwacha mwanamke peke yake na Yesu. Yesu, mama, wako wapi? Wako wapi wale? Sema ameondoka, hakuna hata mmoja aliyebaki. Sema nami sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Mimi kwangu hiyo ndio kilele. Kwangu ndio kilele. Hapa hiyo ndio muondoke nayo. Hukumu ya Yesu, hii ndio habari njema sasa. Habari njema ya Yesu, mawazo ya Yesu, mawazo ya Mungu tofauti na mawazo yetu. Sisi tunapenda kuhukumu. Mwenyezi Mungu anapenda kuponya. Sisi tunapenda kuhukumu. Tena kwa kuangamiza. Tena kwa kuangamiza. Mwenyezi Mungu anapenda kuponya. Hakuna kosa lolote, narudia, hakuna kosa lolote ambalo mbele ya Mungu alisamehewe isipokuwa moja tu, kukataa kutubu. Basi mtu akikataa kutubu, huyo asamehe. Na hiyo ndio dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Mathayo sura ya 12 aya 31. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Dhambi zote ijapokuwa nyekundu kiasi gani zinasamehewa mbele ya Mungu. Isaya sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya 10. Dhambi zote. Mmoja aonyeshe tu tayari kwa kutubu. Lakini sisi hukumu zetu binadamu wakati mwingine hazina nia ya kuponya, hazina nia ya kutibu, zina nia ya kuangamiza. Tofauti na hukumu ya Yesu. Tofauti na hukumu ya Yesu. Tubadilike. Tubadilike. Nyinyi ambao ni wanandoa kwa mfano, labda kosa ikitokea namna hii. Kwanza ingekuwa wewe mwanaume umekamatwa, umefanya kosa la namna hiyo, si ungejihukumu namna gani? Nataka kuonea jinsia moja, wakati mwingine jinsia moja. Kwa hiyo kidole kimoja ukimnyoshea mwenzako vidole vinne vinakurudi. Kosa likifanywa na mtu mwingine upande mwingine, ule upande dhaifu, ila likifanywa na upande mwingine, mkuki kwa nguruwe ni mtamu, kwa binadamu ni mchungu. Kwetu tusiwe na nia hiyo hasa kwenye kuhukumu. Lazima hatimaye hukumu itolewe, lakini namna inavyotolewa, na malengo hasa, na malengo hasa. Inatolewa kwa lengo gani? Kwa ajili ya kuponya watu au kwa ajili ya kuzidi kuangamiza? Wewe jaribu tu yule ambao wale ambao wameoa kwa mfano, ikitokea dhambi ya namna hiyo, ikitokea dhambi ya namna hiyo. Lakini zipo dhambi nyingi, si kwa nini imepewa maarufu sana? Kusema uongo, kuiba, kusengenya, pengine haya hatuyafikiri sana, lakini kwa kuwa hii ni maarufu, tuiache na umaarufu wake. Ikitokea mmoja amefanya dhambi kama hii kwenye ndoa, na najua kuna wanandoa wengi, wewe badala ya kuchukua hatua kali labda kumpiga au kumtangaza, amekufanyia hivyo, mathalan mkeo, mathalan amekufanyia kosa la namna hii, amekusaliti, maana huo ni usaliti. Badala ya kuchukua hatua kali, wewe jaribu hatua ifuatayo. Umemwona kabisa yule pale amefanya kosa hili na ushahidi wote unao. Ukirudi nyumbani, badala ya kuchukua hatua kali, wewe njoo na doti ya wax mletee kama zawadi, alafu usiseme kitu. Kama ana akili nzuri asa atabadilika sana, ataogopa. Nitegemea leo angenitukana, angenifukuza na talaka juu. Ikiwezekana out, mtoe out. Mtoe out. Ila usimpongeze kwa kosa alilofanya. Usimpongeze. Fanya jambo ambalo ni jema mno. Unaweza ukambadilisha sana kushinda zile hatua ambazo tunazichukua wakati mwingine. Tuanza kutaka kulipiza kisasi, kama mbwai na iwe mbwai, kama mbwai na iwe, inakuwa si nzuri.
Si sawa. Kwa hiyo hiyo ni namna mojawapo ya kusuluhisha makosa. Kusuluhisha makosa. Yesu hakumpongeza yule mama kwamba kosa lako ni sawa, umefanya jambo jema. Hakumpongeza. Hakumpongeza. Ila amemwambia nenda zako usitende dhambi tena. Mimi nakupa nafasi ya pili, nakupa second chance. Nenda kajaribu kuwa mwema. Naamini mama ameondoka akiwa na amani na furaha. Wakati mwingine hata hatuwahoji watu. Wale wanasheria wanajua natural justice, natural justice. Haki ya msingi. Mtu amepata matatizo, hata hujamsikiliza, hamjamuhoji, kujua kwa sababu gani umeshapisha hukumu. Sasa tunaumiza sana watu. Sio kwa sababu ya zinaa tu, makosa mengi. Hata mambo ya ajira, watu wanaumizwa sana kwa sababu hatuna muda hata kuingia katika ile hali yake. Ukimhoji kwa mfano watu wanaofanya madhambi ya namna hii, ukiona ongea nao, hivi kwa nini unafanya hivi? Sasa hapa sababu zimempelekea kufanya hilo. Mpaka ukasema, wewe bwana, wewe mwanaume naye unasababisha. Wewe mbona urudi nyumbani mapema? Unamwacha siku zote. Ingawa hata kama sababu ziko zipi, uovu wanaishi uovu. Lakini tukisikiliza sema, labda ukirekebisha hiki na huyu akirekebisha hiki, nyie mnaweza mkakaa pamoja kwa amani. Hatufanyi hivyo. Hatufanyi hivyo. Kama kuviziana. Maisha gani sasa ya kuviziana? Maisha ya kuviziana sio maisha. Sio maisha. Tulenge kuponya, kusikiliza watu, alafu kuwapa watu nafasi ya pili. Kuwapa watu nafasi ya pili. Hii tabia ya kutaka kuumizana, usihukumu, ndio hiyo. Kwamba lengo ni kuponya. Kwamba sio lazima tatupitisha hukumu kwamba bwana wewe umekosea, lakini sasa hili kosa tunalishindwa kwa wema. Sema usishinde ubaya kwa ubaya, bali tushinde ubaya kwa wema. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya 21. Sema msishinde ubaya kwa ubaya, bali shindeni ubaya kwa wema. Yeye ametenda ubaya, mimi namtendea wema. Alafu tuone mshindi ni nani. Na tukaponya watu wengi na kuwarudisha. Kama somo lililopita tu la mwana mpotevu, mwana mpotevu. Huyu alikuwa amepoteza, baba akamtendea wema, tunarudisha zaidi watu kushinda hizi adhabu. Kwa hiyo nadhani wito leo, baba wale wanasheria wanaoshika mambo ya hukumu, walimu na kadhalika, watu ambao ni walezi na wazazi, muangalie adhabu mnazozitoa. Muangalie adhabu mnazozitoa. Wakati mwingine tuna hukumu mno. Pita kiasi. Pita kiasi. Zinaitwa capital punishment. Capital punishment. Ziwe kwa kiasi. Ziwe kwa kiasi. Na lengo ziwe zinataka kuponya watu, sio kuangamiza. Sio kuangamiza. Kwa hiyo ni wito. Nadhani somo hili lina maelezo mengi tu. Hiyo tu. Tunatoa hukumu za aina gani? Hukumu za upendo au hukumu za kutaka kuangamiza? Kutaka kuponya au kutaka kuharibu kabisa? Tumwombe Yesu Dominika ya leo atujalie neema zake. Tujitambue kwamba sote tu wakosefu, sote tu wakaidi. Hakuna hata mmoja anaweza akasema yeye hana dhambi. Waraka wa Mtume Paulo, waraka wa Yohane kwa watu wote, sura ya kwanza ya 8 hadi ya 10. Ukisema hamna dhambi, sema hakuna hata mmoja, hata hizo za mawazo. Hata za mawazo. Wewe unafikiri kitendo tu. Wale jamaa wanaanza kujihukumu, waikuta si tu kwamba yani hata za mawazo, maneno. Hizo sio dhambi. Kwa nini unapenda kuharakia kwa hukumu wengi? Kutaka kuwaumiza wengi. Tumwombe Yesu atujalie hiyo neema ya kuwa na msamaha, lakini kuwa na upendo. Hukumu zetu zote zifanyike kwa upendo, kwa nia ya kuponya. Na mtu akihukumiwa kwa upendo atakubali. Atakubali. Lakini akiona hapa nimekomolewa, hapa hawa jamaa wanataka kunikomoa, wakati mwingine inaharibu zaidi. Inaharibu zaidi. Kwa hiyo wale wenye mamlaka, wenye nafasi mbalimbali, mjitahidi kuweka upendo mbele katika kuhukumu na kutoa basi maamuzi ambayo yana lengo ya kuponya na kutibu kushinda kugawanya watu na kuwasambaratisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Ndugu zangu, Mafarisayo walimfumania mwanamke mzinzi na kumpeleka mbele ya Yesu ili amhukumu. Yesu alimhurumia na kumsamehe kwa kuwa washtaki wake wote walitenda dhambi vile vile, wala hawakuwa na haki ya kumhukumu mwenzao. Tumtolee sasa maombi yetu.
Ee Bwana Yesu, udhaifu wetu wa kibinadamu unatuangusha kutenda dhambi. Uangalie udhaifu wetu na kutusamehe makosa yote ya udhaifu wetu. Ee Bwana, ulimsamehe mama aliyefumaniwa akitenda dhambi. Tunaomba utusamehe sisi makosa ya dhambi za siri. Ee Bwana, ulimwokoa mama aliyefumaniwa katika hukumu ya kifo. Utuokoe sisi na hukumu ya milele na utukaribishe kwenye makao ya uzima wa milele. Ee Bwana. Watu wanamhukumu mtu kadiri ya matendo wanayoona, lakini wewe unasoma moyo wa mtu. Utusaidie tusimhukumu mtu kadiri ya kipimo chetu cha kibinadamu. Ee Bwana. Sisi sote tu wakosefu, kwa hiyo hatuna haki ya kumhukumu mtu. Utuwezeshe tuwatendee wenzetu haki badala ya kuwahukumu. Ee Bwana. Ulituonyesha kwamba msamaha unaweza kumbadilisha mtu tabia. Utuonyeshe njia ya kuwasamehe wote waliotukosea. Ee Bwana.
Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, hii sadaka yangu na yenu kubalika kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Mungu Mwenyezi, utusikize sisi watumishi wako uliotujalia kujua dini ya Kikristo. Tutakase kwa nguvu ya sadaka hii tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kama mwanadamu alimlilia rafiki yake Lazaro, na kama Mungu wa milele alimfufua kaburini. Yeye alituonea huruma sisi wanadamu, akatufikisha kwenye uzima mpya. Kwa njia yake jeshi la malaika wa kuabudu wewe mtukufu na kufurahi milele mbele yako. Tunakuomba uamuru sauti zetu ziungane nao tukisema kwa pamoja kwa shangwe.
Bwana kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, na kutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia nakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanye na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea pote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mwandamizi Yuda Tadei, askofu msaidizi Eusebius na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Na kuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani kwa kuimba ile sala ya Baba yetu.
Omba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopoe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba tuwe tumeungana naye daima, yeye ambaye tunashiriki mwili na damu yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Mpenzi mtazamaji wa TBC1, na hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi cha Kutoka Kanisani, na misa kumbuka ya kwamba imerushwa kutoka parokia ya Makuburi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na misa imeongozwa na Padre Pasco Kamugisha. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mimi ni Leonia Odilo Bishoge. Tumsifu Yesu Kristo.